Tuwe na hope wanaweza wakafanya vizuri kwenye mechi ya marudiano.
JB, lakini nataka kusikia kwako sasa kwa performance hii Yanga wanakwenda kucheza Khartoum, ni uhakika wa Tanzania tukae kwamba Yanga wanaweza wakapindua meza na kwenda mbele zaidi.
Inawezekana.
Kweli eh?
Inawezekana, yes.
Wamecheza vizuri.
Na leo wamecheza vibaya sana. Hasa kipindi cha pili baada ya goli hawakucheza vizuri, lakini wanaweza wakajipanga wakacheza vizuri. It's possible. Lakini wamecheza vibaya na najuta kwa nini nimekuja. Roho imeniuma sana kwa sababu nilikuja kusupport Yanga kama timu ya nyumbani.
Unajuta JB?
Kwa hiyo mimi nimeumia kusema kweli, sifanyi utani. Ila tunaombea wanaweza wakacheza vizuri katika mechi inayofuata kwa sababu Yanga wana the best team. Hiyo sio mnafiki, ni kweli wana timu nzuri. Kwa hiyo tuwape muda, wanaweza kufanya vizuri.
Lakini nataka uniambie ni mchezaji gani ambaye kidogo kwa Young Africans anawezekana akiboost morali anaweza akawasaidia Yanga kwa leo walivyocheza.
Wana wachezaji wazuri wote, Morrison, Mayele, wote wana wachezaji wazuri.
Wote.
Ila nafikiri katikati kulikuwa na matatizo kwenye midfield. Yeah. Tuwaombe, tumpe kocha nafasi, watashinda.
Ukiangalia watu wengi wanataka kupata matokeo nyumbani. Anakuwa mzuri zaidi zaidi anapocheza away. Kwa hiyo tulitegemea Yanga leo apate matokeo at least goli 2-0 ili twende kule kama tutatoka 1-1 au sare yote ile, sisi tuna matokeo. Lakini si kutoa sare leo dhidi ya Al Ahly nyumbani Taifa Benjamin hapa ambako mwenzetu kila siku anapata matokeo, si hatuyashumu kama matokeo haya.
Lakini michezo ipo miwili shehe, haijamalizika kwa dakika 92. Huenda mkaenda Khartoum mkapindua meza kwa sababu zote ni dakika 90 shehe, na wanacheza 11 kwa 11.
Kumbuka kuna home ground advantage. Yaani kwenye football huwezi kutoa hili, hata wazungu pia wanalijua. Sisi tumeshindwa kutumia home ground advantage ambayo sisi tumeanzia kucheza nyumbani. Tulipaswa kupata matokeo mazuri hapa kuanzia goli 2 at least hata 2-1 vyovyote vile, lakini tupate matokeo. Baada ya hapo ndo twende kule ugenini. Kwa hiyo tumeshindwa kutumia home ground advantage, ndio maana tunasema kwamba hii mechi kama ina utata kidogo, yani sisi hatuoni kama tuna matumaini mbele.
Lakini shehe, nataka kuelewa la mwisho kabisa kwamba mmeridhishwa na performance ya wachezaji wenu ama kuna sehemu mnaona wamepelea?
Of course performance ya timu, ukiangalia wakati tunaanza kwenye first half tulikuwa wazuri, lakini kipindi cha pili timu ilikuja ikabadilika. Na kumbuka pia kuna baadhi ya nafasi ambazo kwenye baadhi ya nafasi mwalimu hakuwa vizuri kufanya maamuzi. Kwa mfano upande wa fullback ya kushoto ambao anacheza Bwana Shomari, kwenye shavu la kushoto anacheza Bernard Morrison. Kulionekana ndo sehemu kubwa ambako mpinzani anatake advantage kutupita sisi. Mwalimu akashindwa kufanya option ya kutafuta wings ambaye atakuja kumsaidia Kibwana. Na kumbuka goli pia wakati tunafungwa limetokea upande huo huo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo hatujacheza vizuri na baadhi ya maeneo tumecheza vizuri.
Shukrani sana mwanangu.
Asante na kushukuru.